Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kajala na kitu ambacho Kajala leo ameweza kukijibu ni kuhusiana na issue nzima ambayo watu wengi walikuwa wanataka kusikia kutoka kwake, issue ya tattoo shingoni pale.
Yep. Kwa sababu tuliona na watu wa kwanza kutoka kipindi kitu wamechora zile tattoo, K akawa amechora Harmonize, afu H akawa amechora Kajala. Watu wakasema sasa hivi nyewe wakija ikitokea mkaachana itakuwaje? Mwingine wakasema kwamba kwa Harmonize yenyewe itakuwa ni rahisi sana kwa sababu sasa ile K itawakilisha kama Konde Gang. Je, huyu hapa H itakuwaje? Tukasema ataweka hata Halima jina, atasema ni Halima hii H maana ni jina la mdogo wangu. Vyovyote vile. Sasa au Hamisa rafiki yangu ambaye kidogo tulikwazana kidogo, lakini ushikaji umesharudi.
Au Hamisi.
Kwa hiyo alikuwa anamuuliza hilo swali siku nyingi sana kwamba itakuwaje?
Lakini leo kajibu
Kwamba hiyo tattoo ataifanyeje?
hiyo tattoo ataifanyaje?
Okay.
Na ni kweli, unajua katika mapenzi bwana, kukurupukia kuchorana matatu haya inakuwaga ni shida.
Okay.
Unakurupuka kuchora tattoo hujui mstakabadhi wa mapenzi yenu hapo baadaye.
Itakuwaje?
So kwa kweli inakuja kuwa shida. Wengi hata kipindi anachora pia walisema kwamba bwana, angalia nani Shishi aliteseka na tattoo.
Tattoo ya Nuhu Mziwanda alikaa nayo kitu kama vile, labda alishawahi kufuta kwa sababu unajua sometimes kufuta ni gharama, ni maumivu pia.
Ni Mziwanda. Hivi hadi leo bado ipo? Hata mwenyewe alisemaga kwamba najua mambo ya tattoo. Shishi baby huyo.
Yeah, alijua kwamba haya mambo bana ni hatari. Mtu
Anasema kabisa kila siku kwamba jamani, msipende kuchora tattoo, tattoo ni hatari.
Inadumu.
Sasa Kajala bwana ameweza kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake Instagram baada ya kuposti picha akiwa huko Dubai. Lakini vile vile hapa akiwa anacheza
Papa.
papa. Kwa Kiingereza dolphin, au sio?
Dolphins.
Sasa Kajala akaja akaandika kwamba never be a prisoner of your past.
Okay.
Kwamba usiwe mfungwa wa maisha yako yaliyopita.
Vitu ambavyo yaliyopita. Sawa sawa.
Never be a prisoner of your past. It was just a lesson, not a life sentence. Kwamba hilo lilikuwa ni funzo tu ambalo unapita.
Ilikuwa ni funzo tu. Isisa kama kila kitu kwa, yani wewe ndo kila kitu cha kuongelea, yani kila kitu ni kwamba yes, maisha yangu yale yalikuwa ni hatari sana. Niliteseka sana, si nifanyeje? Isiwe hivyo.
Jifunze, ukishamaliza chapa mwendo.
Kweli.
Maisha mengine anakuja huko mbeleni. Sasa Aunty Ezekiel hapa akaja akasema sasa je, hayo ndo maneno sasa.
Kabisa.
Akaweka emoji ya love na akamtupia tena ka love kingine kamdomo.
Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Harmonize hana nguvu za kiume nini? Mbona mmeachana mapema? Huyu mwingine anasema kwamba hiyo tattoo vipi sasa? Mwingine huyu hapa akasema kwamba anayeteseka ni yupi kati ya anayeandika mipasho na yule aliyenyamaza kimya kimya? Unajua siku zote kama mtu unamtaji kuanzia 200,000 na hujui jinsi ya kufanya biashara au ni biashara gani uifanye, basi njoo ni follow. Huyu hapa ameandika, ameanza vizuri kwamba anayeteseka ni yupi kati anayeandika mipasho au yule ambaye amenyamaza kimya.
Ameanza vizuri sana. Ni yupi? Huyo aliyekaa kimya. Okay.
Bongo Trending hapa akaja akaandika kwamba naomba basi hiyo tattoo uiandike hata hoho, manake
Hiyo H ile.
hiyo H inaleta tatizo.
Kwa watu wataamini kwamba bado haujaachana na mshikaji.
Sasa andika hoho, pilipili hoho.
Badilisha tuandike hoho.
Kajala hapa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba ndiyo, na mimi ndo mpango nilionao huo mwaya wa kuandika hii tattoo hoho, kutoka kwenye Harmonize kuleta kwenye pilipili hoho.
Wa kuandika hoho. Kutoka kwenye H na hoho. Haya bana, sisi tunasubiri
Hoho, hoho, hoho ni haji
hoho, si ndo ile pilipili ile, zile pilipili hoho zile.
za kuingia kwenye nini? Kwenye mboga.
Za kuingia kwenye mboga nini ya ni hoho.
Hoho.
Hoho hivyo hivyo.
Okay, huyu hapa kaja akasema jamani, eti hoho. Kajala na umekubali kuandika hoho. Sasa kwamba hivi huyo dolphin ni wa ukweli mama yetu au unatudanganya? Unajua madolphin aga ni marafiki, naonaga hata wazungu anashika, anaga shida.
Ni rafiki wa watu.
Rafiki wa watu sana. Na sinasikia hata mtu ukitaka ukiwa unazama ukakutana na dolphin anakuokoa.
Hatari sana. Unaweza kukokoa. Okay.
Kuokoa ni rafiki sana wa watu.
Sawa sawa.
Mwingine sasa kwamba jamani watu wana maneno, kwa hiyo wanateseka au kwamba kwa hiyo wanateseka au ila jibu zuri umejua kunichekesha maidada. Okay. Huyu hapa anasema kwamba jamani watu wana maneno, kwa hiyo wanateseka au ila ni jibu zuri Kajala umeweza kumjibu.
Okay.
Umenichekesha sana maidada. Huyu hapa mwingine anasema kwamba ndio maana Prof Asad kasema hawana uwezo, kumbe hata kufikiri nako kunahitaji uwezo wa akili.
Anasema nikipata 200,000 nitakutafuta.
Watu wametangaza biashara au?
Huyu hapa anasema kwamba yani kwamba alisema kwamba huyu anasema amemnukuu hapa Profesa Asadi.
Okay.
Alisema kwamba watu hawana uwezo. Sasa akasema kwamba kumbe hata uwezo wa kufikiri pia na wenyewe unahitajika. So nikipata 200,000 nitakutafuta. Yaani akiwa na maana kwamba Kajala labda ni mtu fulani hivi ambaye unaweza ukampata. Kwa anasema kwamba kwa vile kuna upungufu wa uwezo wa kufikiri basi hata akitafuta 200,000 nenda kajaribu.
Okay. Sio kirahisi hivyo.
Wewe nenda kajaribu.
Anaweza kabahatika.
Si ndio maana nimesema nenda kajaribu ili ajione mwenyewe.
Okay. Ajionee mwenyewe. Kweli.
Romy Jons hapa akaja akasema okay. Alright.
Kulingana na maelezo yake ya kwamba sometimes sio kila kitu, maisha mengine yakishapita ni kama vile funzo. Usikae tunaanza ukamwambia sasa najutia, hapana, usijutie. Yamesha
Romy Jones hapa akasema okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba we jamaa sinichi kweli kweli. Yaani ulipoona Kajala maachana na Harmonize ndio umeanza kucomment. Romy Jones.
Amekuja lakini mwigizaji mwenzie niona pia juzi aliweza kuposti, aliweza kuja comment akasema hivi, tunakuomba tusije uigize kwenye Jua Kali, kwa maana yake ni washikaji, yani wanafahamiana kitambo.
Lakini Romy Jones ni mwigizaji mwenzake kwenye Jua Kali. Akasema Kajala akasema kwenye Jua Kali nitakuja niigiza na nani bwana?
Kwenye nafasi ya nani, kila mtu ana wa kwake.
Naona kila mmoja na demu wake.
Sasa nitakuwa na nani?
Mimi nitakuwa na nani?
Utakuwa mshauri wa watu wenye mahusiano yao. Kwa maana yake hao ni washikaji.
Kumbe hata mabinti ambapo wanaenda kuigiza wanakuwa na naleti. Wanataka wawe na mtu fulani.
Kuna watu wanapataga mle, unajua kuna watu mle waga wanapatana wanakuwa na wapenzi.
Serious?
Mle unakuta yani unajua unaambia kwamba wanakaga sometime muda mrefu, hata mko wote mnakalili, mna visini vyenu vile mnakuwa mnacheza cheza, yani sisi mnakuwa mnakalili hivi na mke na mume mke, mwisho wa siku kweli watu
Yaani kama vile ni kama vile msanii na video vixen eti?
Yeah, tena ni zaidi kwa sababu kwa mfano labda mnaigiza labda series fulani inatembea hata miezi 8, yani itakuwa mcheze kama mke na mume.
Miaka.
Kwa hiyo kila siku nyewe mpo wote mshikana shikana hivi, jamani mke wangu, mwisho wa siku mnamzoeana, yani kama vile yani napenda sana hivyo nishikaga najisikia gala. Unajua sometimes mnaigiza, yeah, mnaigiza lakini mtu kweli unamshika mtu ana feel ile ana feel eh?
Mwanamke ni kitu kidogo tu. Sio kama Rayvanny alipata nani mwanamke wake wa kwanza na mama mtoto wake
Yeah, kawaida kabisa. Kwa hiyo maana yake inawezekana kabisa haya mambo inawezekana.
kupitia video vixen.
Kwa hiyo ndio hivyo, mdada anakuambia H ile anaibadili.
Atakuwa hoho.
Itakuwa itaenda hoho.
Kwa maswali yote nadhani yameshaisha.
Okay?
Kwa sababu kwamba welcome to the motivation speakers. Lakini tete amegeuka eti Kajala sasa ameshakuwa motivational speaker.
Sasa hivi anatoa ushauri. Lakini mtu anaenjoy maisha, anakula bata huko aliko. Sisi hatuna wakina nani sasa tumpinge.
Kweli kabisa. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.